سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Taalimu al-Mutaallim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa mimma yazidu fil umri, na miongoni mwa yanayozidisha katika umri, albirru ni kufanya wema, wa tarkul adha, na kuacha udhia, wa tawqiru shuyukhi, na kuwaheshimu watu wazima, wa silatu rahimi, na kuunga uzao, wa an yaqula, na aseme, hina yusbihu, wakati anapopambazukiwa, wa yumsi, na kutwewa, kulla yaumin, kila siku, thalatha maratin, mara tatu. Subhanallahi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu, mil almizani, jazo la mizani, wa muntaha alilmi, na mkomeo wa ilmu, wa mablagha ridha, na mafikilio ya ridha radhi, wa zinata alarshi, na pambo la arshi. Walhamdulillahi, na kila jinsi ya sifa njema zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu. Wala ilaha illa Allah, na hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wallahu akbaru, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mil almizani, jazo la mizani, wa muntaha alilmi, na mkomo wa ilmu, wa mablagha ridha, na mafikilio ya radhi, wa zinata alarshi, na pambo la arshi. Wa an yahtariza, na ajikinge, an qat'i al-ashjari, kukata miti, arratbati, iliyochoevu, illa inda dharurati, isipokuwa wakati wa dharura. Wa isbaghu alwudhu'i, na kueneza udhu, wassalatu, na swala, bitadhimi, kwa kuitukuza, walqiranu, na kukutanisha, baina alhaji walumrati, kati ya hija na umra, wa hifdhu sihhati, na kuhifadhi afia. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, min an yataallama, ajifundishe, shay'an, kitu, min atibbi, kutokamana na ilmu ya utabibu, wayatabaraka, na atabaruku, bil athari alwaridati, kwa athari zilizokuja, fi tibbi, katika utabibu, allati, athari ambazo, jamaaha, amezikusanya, الشيخ الشيخ الإمام إمام أبو العباس المستغفري رضي الله عنه, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, fi kitabihi, katika kitabu chake, almusamma, chenye kuitwa, bitibbi nabii, kwa tiba ya mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam. Yajiduhu, atakipata kitabu hicho, man yatlubuhu, anaye kizengea. Walhamdulillahi, na kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu, ala tamami, juu ya kutimia. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, afdalir rusulil kirami, bora zaidi ya mitume watukufu, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, al-a'immati al-a'lami, maimamu majabali, ala mamarri duhuri, juu ya kupita zama, wa taaqubil ayami, na kufuatana masiku. Amin. Ewe Mola takabali dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa mimma yazidu fil umri, na miongoni mwa yanayozidisha katika umri, albirru, ni wema, wa tarkul adha, na kuacha udhia, wa tawqiru shuyukhi, na kuwaheshimu watu wazima, wa silatu rahimi, na kuunga uzao, wa an yaqula, na aseme, hina yusbihu, wakati anapopambazukiwa, wa yumsi, na anapotwewa, kulla yaumin, kila siku, thalatha maratin, mara tatu, subhanallahi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu, mil almizani, jazo la mizani, wa muntaha alilmi, na mkomeo wa ilmu, wa mablagha ridha, na mafikilio ya radhi, wa zinata alarshi, na pambo la arshi. Walhamdulillahi, na kila jinsi ya sifa njema Ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu. Wala ilaha illa Allahu wallahu akbaru, mil almizani, jazo la mizani, wa muntaha alilmi, na mkomeo wa ilmu, wa mablagha ridha, na mafikilio ya radhi, wa zinata alarshi, na pambo la arshi. Wa an yahtariza, na ajikinge, an qat'i alashjari, kukata miti, arratbati, iliyochoevu, illa inda dharurati, isipokuwa wakati wa dharura, wa isbaghu lwudhui, na kueneza udhu, wassalatu, na kuswali, bitadhimi, kwa kutukuza, walqiranu, na kukutanisha, baina alhaji walumrati, kati ya hija na umra, wa hifdhu sihhati, na kuhifadhi afia. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, min an yataallama, ajifundishe, shay'an, kitu, min atibbi, kutokamana na utabibu, wayatabaraku, na tabaruku, bil athari, kwa athari, alwaridati, zilizokuja, fi tibbi, katika tiba, allati, athari ambazo, jamaaha, amezikusanya, alshaykhu alimamu Abul Abbas almustaghfiri radhiyallahu anhu, fi kitabihi, katika kitabu chake, almusamma, chenye kuitwa, bitibbi nabii, kwa tiba ya mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Yajiduhu, yuwakipata kitabu hicho, man yatlubuhu, anaye kizengea. Walhamdulillahi, na kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu, ala tamami, juu ya kutimia. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, afdali rusulil kirami, bora zaidi ya mitume watukufu, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, al-a'immati al-a'lami, maimamu majabali, ala mamarri duhuri, juu ya kupita zama, wa taaqubil ayami, na kufuatana masiku. Amin. Ewe Mola takabali dua. Someni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo alhamdulillah twamaliza kitabu chetu Taalimul Mutaallim. Alhamdulillah. Wanasema wanazuoni, baraka ya ilmu au baraka ya kitabu ni ukisome mwanzo mpaka mwisho. Baraka ya kitabu, usikiache kitabu katikati, usikisome kitabu ukifika katikati umechoka umekiacha. Baraka ya kitabu ukikianza mwanzo ukisome mpaka mwisho. Na alhamdulillah tushukuru kwamba tumeianza Taalimul Mutaallim mpaka leo tumefika mwisho wa kitabu. Mwenyezi Mungu inshallah tupe baraka zao walioandika vitabu hivi. Leo kumalizia darasa letu, tumalizia katika yale mambo yanayozidisha umri. Miongoni mwa mambo yanayomfanya mtu akaishi miaka mingi hapa duniani, miongoni mwayo ni mtu kufanya mambo mema. Miongoni mwayo ni mtu kuacha kuudhi watu. Mtu ambaye kwamba hapendi kuudhi watu, Mwenyezi Mungu humpa umri mrefu. Miongoni mwa hayo mambo ni kuwaheshimu watu wazima. Tufahamiana, ukimwona mtu mzima ukamheshimu ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hukusababisha kupa umri mrefu. Miongoni mwayo ni kuunga jamaa zako, hata kama wakupiga vita, ndugu zako, mashangazi zako, wajomba zako, kwenda kuwatembelea, kuwajulia hali, kuwasaidia wakiwa wahitaji msaada, hata kama ni wabaya wako, lakini wewe wasaidie. Na miongoni mwayo ni kusema haya maneno subhanallahi mil almizani mpaka mwisho, kila siku asubuhi na jioni wewe ukiyasema. Usikate miti iliyo majimaji. Mti ambao uko majimaji, umetembea umeona mtu una green, kuukata ule mti bila sababu yoyote, basi tu waukata dhahiri, usifanye. Au watembee hivi umeona mti haujakauka, wewe umeukata, watembea nao ule mti. Lau umeulizwa umeukatia nini, hakuna sababu yoyote. Ule mti haudhuru watu pale ulipo, ule mti hauja kusumbua, ule mti si shamba labda wataka kulima, ni mti tu umemea umekwenda ukaukata. Usifanye hivyo, kwa sababu hiyo ni katika mambo ambayo hupunguza umri. Ukitawadhi fanya isbaghul wudhu. Isbaghul wudhu, ukitawadhi ukiosha mikono, badala ya kukoma hapa nenda mpaka huku. Tumefahamiana? Ukiosha kama ni kichwa, badala ya kuosha hapa osha kichwa kizima. Ukiosha miguu, badala ya kuosha miguu kwenye macho ya miguu, njoo mpaka karibu na magoti huku. Tufahamiana? Hayo yote ni katika mambo ambayo huzidisha nini? Umri. Ukiswali swali kwa taadhim, uswali na ile swala waitukuza. Mwenyezi Mungu akikupa pesa ukienda Maka, kutanisha kati ya hija na umra, fanya qiran. Sasa tufahamiana? Inshallah katika fiqh mbele mbele zitakuja kwamba hija ibada ziko sampuli tatu, kuna qirani, kuna ifradi, kuna tamattu'i. Ikiwezekana fanya qirani ukienda kule. Qirani maana yake ni ukutanishe hija na umra kwa pamoja. Ni katika mambo ambayo huzidisha nini? Huzidisha umri. Jaribu afya yako uichunge vizuri. Afya yako ichunge vizuri, fanya mazoezi mazoezi, tembea tembea, kimbia kimbia, punguza vyakula vya sukari sukari, mafuta mafuta, kwa sababu kila afya yako ukiichunga zaidi ni bora zaidi kwako. Lakini katika mambo ambayo ni muhimu, jifundishe ilmu ya tiba. Sio uwe mganga wa kienyeji. Alafu pale umeandika pale kwenye nyumba yako pale nje umeandika mganga wa asili, anatibu, anavuta nyota iliyopotea. Sio kwa hivyo? Anavuta nyota iliyopotea, anatibu mapenzi dhahir. Alafu anaandika, wanasema anasafisha nyota, si ndio hivyo? Alafu kazi nyingine uandika tena nyingine. Naam. Sasa huyo aliandika hayo, kiangalia kijumba chake, kijumba cha udongo, kuingia ni mpaka ufanye kuinama hivi. Kama yosafisha nyota, sasa ingesafisha yake kwanza. Tiba inayozungumziwa hapa ni ile tiba ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Tiba ya mitishamba. Hii mitishamba ni dawa, hii mitishamba hii. Tumezoea madawa ya hospitali tu. Ila ya madawa ya hospitali hukutibu upande huu na kwa upande mwingine hukuzushia maradhi mengine. Hii ndio tibu, ndio ila ya madawa ya nini? Ya hospitali. Kwa upande huu yanakusaidia, lakini kwa upande mwingine ya kuletea maradhi mengine. Tiba ya mitishamba aghlabia ni tiba ambayo kwamba ikiondosha imeondosha. Kwa hivyo ni uzuri talibul ilmi ajifundishe na ilmu ya tiba na atabaruku na athari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa ndiyo mwisho wa kitabu chetu Taalimul Mutaallim. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka, Mwenyezi Mungu inshallah atupe nafahati. Tutaraji baada ya kitabu hichi inshallah, baada ya Ramadhani, kitabu tutakachokianza katika tasawuf, tutaanza kusoma Bidayatul Hidayah ya Imam Al-Ghazali, kitabu maarufu. Kwa hivyo wakati huo kila mtu afanye bidii kitabu akipate. Tufahamiana? Kila mtu afanye bidii katika hii Ramadhani, watumie jamaa zako habari, wakutumie visenti uende ukanunue Bidayatul Hidayah, mwanzo wa uongofu. Mtu akitaka kuongoka mwanzo wake afanyeje? Tutakuja kuona pale kwenye Bidayatul Hidayah, ukitaka kuongoka mwanzo anza hivi ndio utaongoka. Na inshallah tukimaliza Safina, kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, pia tutasema ni kitabu gani ambacho tutaanza nacho. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na ma 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana, لنا في ديننا مع أهل القتر أنثى وذكر. فقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقيا مع علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأخر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون، ويا رب إبراهيم، ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.